Uvira News TV kwa ajili yako.
Aya, wandugu watazamaji wa Uvira News TV, na wakaribisheni katika chaneli yetu, na kama unavyoona katika uwanja wa Umoja ambao kulikipiga mechi, kama unavyoona ni wajuere ambao ni wasanii ambao wanafanya maechauffement ndani ya Stade de l'Unité hapa mjini Uvira, wakiwa wanafanya maandalizi tu ya hiyo mechi ambayo ilitachezeka leo kati ya wasanii wa muziki na wapashaji wa habari wa mji wa Uvira wote. Yaani ni kukipiga leo kabisa, kama unavyoona wanakuwa katika échauffement ya nguvu zaidi ili kuangalia gisi shamra shamra watapiga wapashaji wa habari. Basi ni katika tu hali hiyo unavyoona shamra shamra zao za kufanya mazoezi magumu sana, na kama unavyoona ngambo nyingine ni wapashaji wa habari wakiwa wakifanya maechauffement ndani ya Stade de l'Unité ili kuangalia gisi watapiga wafanya muziki. Basi na hapo ndio unaona wanajipanga wenyewe ili kutaka kuanza mechi ambayo itapigika leo. Kama unavyoona ni katika uwanja wetu wa de l'Unité wa mji wa Uvira, na wako wanasalimiana ili kuanza mechi kama ilivyo desturi ya wachezaji, wanasalimiana ili kupana shamra shamra za kuanza mechi. Basi na kukaribisheni tu kufuata channel yetu ya Uvira News TV ili upate mengi. Basi mwenyewe utakwenda kujihakikishia mambo kisha utakwenda kutembea.
Du ballon. Et voilà, c'est le coup d'envoi qui vient d'être donné à exactement 9h37 minutes. Voilà. Alors, le match a commencé. À toi.
Naam. Asante sana Leo Bolen. Mpira tayari umeanza hivyo mpenzi msikilizaji, katikati ya uwanja hapa anachukua Papi Josephat Magondo kwake kule nani? Josephat tena, lakini wasanii tayari wamechukua Mkumbi. Mkumbi anakwenda na mpira kule, piga chenga kwake nani kule King Knife. King Knife anakuja kwake Mkumbi. Mkumbi katikati ya uwanja hapa anamtafuta nani hapa? Piga maji maji mazuri hatari katika lango la wasanii kule la. Wameokoa kwa kichwa namba 15 mgongoni. Haya, wanakwenda wasanii hatari katika lango kule. King Knife anakwenda na mpira kwenye winga. Umekuwa mwingi, umekwenda nje. Naam, kona namna hiyo inapigwa yule wasanii hatari katika lango kule, lakini imekuwa ndefu sana hii. Dixon, lakini wamedhibiti, wanajaribu kudhibiti hapa watangazaji. Nini hapa? Mwamuzi anasema kwamba ilikuwa tayari offside. Pati Magondo, lakini wasanii tayari wameokoa. Wanakwenda pale Clovis Kamoni. Kamoni amechukua mpira. Kamoni anachukua mpira kwake nani pale Celestin. Lakini wameokoa tayari hapa wasanii. Bado ni katikati ya uwanja hapo upande wa wasanii. Namba 2 mgongoni anakuja na mpira hapa. Namba 2 anakuja na mpira kwake nani pale, lakini tayari wamenyang'anya hapa watangazaji. Tayari wamenyang'anya hapa watangazaji. Mpira umekwenda nje, huu utakuwa kurushwa. Fiston. Naam. Napiga hiyo Fiston, imekwenda shoti kabisa, imekwenda nje. Katoa zawadi. Haya. Sasa mpira ya kutengwa pale, goalkeeper wasanii ni
Umoja wa Uvira. Na hapa mwenzangu hapa ambaye ni Leo Bonene kwa lugha ya Kifaransa.
Nous sommes à la sixième minute de ce match qui a commencé ici au stade de l'Unité. Et le match continue.
Tayari dakika 36, watangazaji wanaongoza kabisa na bao 1-0.
Les journalistes se placent devant le gardien.
Rusha mpira pale, anamrushia nani? Anamrushia nani pale? Mkubi anakwenda mpira, piga chenga pale. Mkubi anakwenda, anapiga pale. Baada ya kuona mpira, anapiga pale, lakini bado mpira unaondolewa pale. Unakwenda na Kristo Socrates, Kristo Socrates anachukua mpira, anapiga mpira, anapiga mpira hapa, MPSI anapiga mpira.
Chini.
S'approcher du ballon, voilà.
Ah.
Il tire.
Ubadida yako.
C'est dans les mains du gardien à la 13e minute.
Matakola o.
À la 13e minute, depuis que la deuxième mi-temps a commencé, 14e minute plutôt, comme on vient de me l'indiquer ici, depuis que le match.
Yeto tu anaanza atia yote. Ubapatia gradie. Hana mbili.
Voilà, le numéro 11 attaque. Malheureusement, la balle lui est reprise par les défenseurs. Le journaliste l'intercepte, il donne à son compagnon.
Wapi we? Eh.
Non.
Cash.
Encore les artistes attaquent.
Bien. Eh, ora mwizi ule hawezi weza. Mwizi. Ni mwizi.
Malheureusement, il ne maîtrise pas le ballon.
Ase mizizi. Achia boro.
Et
Yeah. Douche. Douche.
le gardien prend le ballon sans beaucoup de difficultés.
Basi wapatie basi.
Il relance le jeu. Le numéro 2, le numéro 2, il tire, non, la balle est remise.
Ya kuyaza. Mamacha madebi partout hii.
Voilà, un autre reprend, il tire du côté droit.
Mimi vye vitabana nyuma. Touche.
Toujours. Non, non, l'arbitre vient de siffler. On ne sait pas quelle faute qui a été commise là.
Eh, raisi bale kwa tembea.
Voilà, ce sont des artistes qui ont le ballon.
Pandisha kule sasa.
Ils se les passent entre eux.
Kashmi! Ye Mungu.
Voilà, le gardien prend le...
Hata ni vile tu.
Il lance en chandelle un journaliste.
Kashmika ushaanza sekanti la we. Ah.
Et non, entre les jambes des artistes, il se passe le ballon entre eux.
Ingelikuwa mie pale wa zamani.
Non, un journaliste s'interpose, il s'interpose et il tente, il frappe faiblement.
Haya Francais nawazisha kwa mingi.
Je vais passer le micro frère Thompson pour la poursuite.
Lala.
Mechi imekwisha kwa ushindi wa watangazaji. Mechi imekwisha. Basi mechi imekwisha. Nakwambia ushindi kwa watangazaji, ushindi kwa wazazi, ushindi kwa wakubwa. Kwa hiyo bila shaka naweza kuachia wenzetu hapa Mike.
Aya, wandugu watazamaji wa Uvira News TV, kama unavyoona mwenyewe wajuere hawa machi inafika mwisho, wajuere wako wanatoka ndani ya stadi, na kama vile unavyoona watu ni wengi sana, ni kama vile mji wote wa Uvira umehamia ndani ya Stade de l'Unité ya mji wa Uvira. Basi na furaha ilikuwa nyingi sana, na skoro ambayo ilitoka ya goli 2-1 kwa faida ya wajournaliste. Kama vile unavyoona ni wajournaliste ndio walikuwa wanacheza na wasanii wa mji wote wa Uvira, na ilikuwa ni shamra shamra na pirika nyingi sana. Na mwenye alianza goli ya kwanza kwa upande wa watangazaji wa habari ilikuwa ni Papi Josaphat, na alianza goli ya pili ilikuwa ni Celestin Kasigwa, na ngambo ya wasanii ilikuwa ni Benoit. Na wakiwa ndani ya vestiaire utaona mwenyewe gisi wanasherehekea mambo.